Zito, amen. Unajua kuondoka kwa mtume, amesema mzee Sanja leo mtume, amen.
Amen.
Amemwachia mambo mengi, maagizo mengi, hata maelekezo. Haleluya.
Amen.
Neno kubwa la kwetu sisi, amen, ni kwamba ni kiasi gani tunaweza kumtunza. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kiasi gani tunaweza kufanya nini?
Kumtunza.
Na vile ambavyo Mungu atuwezeshe na atutie moyo wa kutunza. Haleluya.
Amen.
Moyo wa kutunza maana yake yuko kwetu sasa hivi, si anakaribia mwezi wa pili jamani?
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Hebu piga picha ya kwamba katika mwezi huu wa pili wote niko naye hapa, umeshakumpa hata 10,000?
Hakuna.
Eh?
Hakuna.
Hiyo inapita ngoma juu kwa juu tu, eh? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Ikiwa kama mchungaji lazima wakati mwingine nifundishe watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuondoka kwa mzee, hata kama mzee ameondoka, lakini tunapomuona Yesu tunataja jina la mzee.
Ndio.
Hata kama apite hapa aseme huyu ni nani, sisi tunasema nani?
Mama Sanja.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bado Sanja hajatajwa.
Ametajwa.
Hata kama aende kokote atauliza huyu ni nani?
Mama Sanja.
Sanja anafanya nini?
Anatajwa.
Na watu wakauliza huyo Sanja ni nani? Hautaanza kuhubiri habari za Sanja hapo.
Utaanza.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo haya maneno ambayo yanasema ni ya muhimu kwetu kuyashika na kuyafanyia kazi. Bwana asifiwe wapendwa.
Amen.
Usikae tu kwa kujiona kwamba kwa kujihurumia wewe, wahurumie wengine ili Mungu akuhurumie wewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anapokuwa baraka kwetu, yuko katikati yetu, na sisi tujionyeshe kweli Mungu umekuja katikati yetu, na sisi tuko tayari kufanya lolote tunahitaji kulifanya. Bwana asifiwe. Wangapi ambao wanasema kwamba tunataka tujenge, tujenge na tuko tayari kujenga hicho kitu? Jamani, kujenga, amesema nataka tuje kujenga. Tukimaliza hapa akasema akapiga mbiu, kwa sababu Mama Sanja akitoka hapa tunatamani ya kwamba akifika Kongo tu kule kuwe na mkutano mkubwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huo mkutano, kwa sababu yeye bado yuko anaishi, maneno mengi watu watayatazamia kutoka kwake. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ili katika hizi nchi zote tatu tusiwe na neno ambalo litakaloweza kutupitisha katika mambo ya uamsho unaokuja. Haleluya.
Amen.
Si dalili mmeziona leo? Yeye ndo alitangulia kusema leo ya kwamba itakuwa siku tofauti. Mmeona mjaona?
Tumeona.
Sasa tunaona mwenye macho aambiwi tazama. Kishasikia kinywa cha mtu fulani inasema ya kwamba hili, na sisi fanyeni vile vile ambavyo Mungu anataka. Tuyashike ya maneno aliyoyasema kwa bidii zote. Yale ambayo atakayotuelekeza, yale atakayotutia moyo, yale ambayo atakayotuonya, tuvae utayari wa kuonyeka. Haleluya. Tuvae utayari wa nini jamani? Na amesema neno mgumu, siku zote mlikuwa mnaonekana nyinyi mlikuwa mjanijua, lakini sasa hivi nimekuwa mtu tofauti, nina uwezo wa kuona tofauti na nilivyokuwa naona zamani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Jamani, mmebarikiwa Mama Sanja kuja kukaa kwetu.
Amen.
Narudia tena, mmebarikiwa Mama Sanja kuja kukaa kwetu.
Amen.
Sasa leo hata kama akiondoka mahali hapa akienda kwa sehemu ya kupumzika, yani angalau awe na hela hata ya kula karanga njiani. Hivi karanga ni kitu kidogo eti, eh? Anatakiwa wale nini njiani? Nini sema mbona Mungu? Hapo wanaosema kuku ni watoto kwa sababu nao wanapenda kuku. Bwana Yesu asifiwe sana. Njiani mama hata kama akiondoka akisema natamani kitu fulani kile, mama bai lazima asimamishe gari. Mama tulia kidogo. Una hela? Sema au usiniulize nina hela. Kwani kinauzwa bei gani?
Kabisa kabisa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ili mama akitoka hapo, kwa sababu na mimi na mpango tutaongea na Frank na wengine. Tumwambie hebu anza kununua begi lako kubwa kwanza. Anunue begi gani jamani? Mimi nachojua hakuja na begi kubwa, amekuja na kibegi cha kukimbia tu. Sasa aondoke mahali hapa na begi Limejaa kila anachokihitaji.
kubwa. kitu
Maneno haya tuyapokee, Roho Mtakatifu azidi kufanya kazi pamoja na sisi. Tuko tayari nasema?
Amen.
Nauliza, tuko tayari?
Amen.
Bwana asifiwe. Na kama tuko tayari na ushuhuda wako umetutia nguvu, umeweka alama na amesema leo nataka tumwambie Mungu, na ni kweli lazima amwambie Mungu. Hii kazi haiwezi kuharibika, kazi hii itasonga mbele tu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kazi haiwezi kufanya nini?
Kuharibika.
Kweli alipita kwenye changamoto nzito kweli Mama Samia, mpaka mwenyewe anajisikia vibaya mwili wote, lakini leo amerudi kwenye position yake. Yuko fiti, hata akiongea, hata roho anayefurika ndani yake unasema huyu ni roho wa uzima yuko ndani yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuko tayari jamani?
Amen.
Kwa hiyo haya yote aliyoyapokea, na kuna wakati mwingine tutakuwa tunamwambia hebu sema maneno machache machache ambayo yatakayoweza kuwaweka watu kwenye line. Haleluya. Ili wa Kenya, wa Kongo na sisi wapo wote tuwe kitu hichi tunaelekea kule Mungu anataka. Na Bwana atubariki katika jina la Yesu.